Na vijana pia mwakumbushe wapunguze kuchoma maini kwa kunywa pombe hovyo hovyo.
Ndio.
Hatuwakatazi kuacha kunywa, lakini wasinywe pombe hovyo hovyo, wasiwe vijana lopo lopo.
Ovyo.
Tuandae taifa letu la kesho ambayo na vijana wenye afya njema. Tumefanikiwa kwenye kampeni ya ukimwi, watu watumie kinga na vitu vingine. Nadhani haya mambo ya pombe sasa tuambie watu. Kuminya konyagi tu zinaenda huko tumboni, lazima watu waweze kuwa na tahadhari. Na haya ya pombe pia tuyazungumze.
Ndio.
Hatukatazi watu kunywa. Kama tunavyosema kwamba kuwe na kiasi kwenye sukari matumizi, na hata kwenye mambo ya pombe haya tuwe na kiasi, ili kesho huu uchumi tunaotamani kuja ukute Watanzania ambao wana afya njema, sio Watanzania ambao robo tatu watakuwa ni kwenye kufanya madialysis kwa sababu ya kunywa makemiko mengi.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Japokuwa kuna uhusiano kati ya dialysis na pombe, sio kwamba watu wote wenye dialysis ni pombe, lakini tuwe na hiyo tahadhari.
Yeah. Okay. Sawa, labda kwa wewe kama mkuu wa mkoa wa Njombe, sasa mikakati gani ambayo utaitumia kuhakikisha kwamba hii ilani?
Ndio. Wanaleta ilani kwenye mkoa.
Okay.
Kila mkoa utakuwa na maeneo yake tume-highlight. Tutaenda kwenye kutekeleza.
Okay.
Kwa sababu mimi mwenyewe nikiwa Simiyu, nyewe watu wa jambo mnakumbuka tulianzisha one district one product factory.
Yes.
Kiwanda kimoja, bidhaa moja kwenye eneo husika.
Hapa pia Dodoma.
Ndio hata hapa. Kwa hata kule Njombe mimi naamini kwamba Mungu akinipa afya nikaendelea kuwepo, tutafanya utekelezaji wa viwanda vidogo vidogo kwenye maeneo yetu. Na hela zipo, 10% zipo, nikwambia vijana tuende kwenye viwanda. Asante.
Mheshimiwa, nashukuru sana.
Nashukuru.